Yeah, mtazamaji wa Masanja TV, mimi naitwa Nico Makasi. Kutokea Kyela tunawanyima mchele, tunawanyima wali, lakini ukiachana mambo yote, Kyela wilaya ambayo inasifika kwa vitu vingi, inasifika kwa chakula. Kyela ni sehemu ndogo, lakini pia ni sehemu kubwa. Kyela iko mpakani mwa Malawi kutokea Tanzania, mkoa wa Mbeya. Kyela imemtoa mtu anaitwa Mwakyembe, Kyela imemtoa mtu anaitwa Baddest, Kyela imemtoa mtu anaitwa Hansi Skana Director. Kyela pia nimesikia imemtoa mtu anaitwa Ace to Kizi, producer mkubwa kabisa kutokea Tanzania. Sasa kubwa zaidi siku ya leo
I have bad news.
It looks like you lost another one.
Bwana, mimi naitwa Davi Master. Baddest anaitwa Ali Mwambugu.
Yeah. Aha.
Yeah.
Ni
Baddest ni mshikaji wangu sana tu ambaye tumefanya naye kazi kibao, ambaye ni niseme kwenye issue za producer tumefanya naye kazi kibao, pia kwenye issue za DJ ndio alikuwa DJ mkubwa, afu nafuata mimi hapo. Kwa tulikuwa tukipata klabu mimi naenda au anaweza kaenda Baddest mwenyewe.
Okay.
Baddest alikuwa anapenda muziki kwa kitambo. Sababu producer ndo alianza nao kitambo, hata akiwa maskuli nini, yeye alikuwa magoma ngoma sana mabiti yale.
Okay.
Kwa muziki anaupenda ndio, yani uko kwenye damu kwa Baddest. Baddest kama Baddest kama mtoto wa mchungaji. Ndio tukatai familia yake ni mambo ya dini dini sana, lakini kila mtu ana njia zake za kutoboa. Ukute dingi ndio ilikuwa hivyo, katobolea kwenye dini. Baddest ndio hivyo, katobolea kwenye muziki. Kwa hiyo huwezi pingana na kile kilichopangwa.
Unazungumziaje kuhusu tuzo za Baddest? Eh? Baddest alikuwa rafiki yako? Umeoga naye wapi? Umeoga naye wapi? Umeoga naye wapi? Eh?
Hapana, unajua katika maisha bana, wewe unaweza ukazaliwa na baba mchungaji au unaweza ukazaliwa na baba mwanajeshi afu ukaja ukawa polisi.
Aha, aha.
Umeona? Kwa kazi zinatofautiana. Kwa talent yake imeenda kwenye mziki, kwa akomae tu kwenye mziki huko huko.
Mm.
Kama baba mchungaji baba.
Mm. Mhm.
Unajua baba yeye anakuzaa, alafu kwenye utafutaji kila mtu anatafuta kwa njia yake.
Mm.
Kwa hiyo njia yake imeenda kwenye mziki afu mambo yanaenda hivi na kwa fresh.
Eh. Au sio?
Kwa jina naitwa John.
Mm.
Ni kijana ambaye anafanya kazi hapa maeneo ya stendi.
Mm.
Ninachomwombea kitu kimoja blaza, hata watu wanaomsimamia kwenye kazi zake.
Mm.
Ni kwa naomba kitu kimoja, kama Baddest ashatengeneza jina kubwa hapa Tanzania, ashakuwa ni msanii mkubwa.
Mm.
Vile vile kama sisi tunaomjua, mara kwanza tulikuwa mjua Baddest kama producer.
Mm.
Lakini sasa ameshakuwa ni msanii mkubwa ambaye anajulikana, sio hapa Kyela. Mara kwanza kwa anafahamika Kyela, sasa hivi anafahamika kiujumla, tuseme Tanzania nzima anajulikana.
Mm. Eh.
Mimi nilichokuwa naomba hata wale mapromoter wanaosimamia kazi zake wajaribu Baddest hata kumpa shavu, wamtafutie hata show za nje, kwamba Baddest inabidi sasa hivi ni mtu ambaye afahamike, awe ni mtu anayefahamika nchi jirani kama Burundi, Kenya, Uganda, Malawi, wapi, awe ni mtu anayefahamika.
Aha. Okay. Safi. Safi.
Ni uko ni hilo ombi tu, watu wanaosimamia kazi za Baddest wajaribu kumpushi kwa namna hiyo hapo.
Ustaa sio kama manza leo yani.
Aha.
Ustaa kitambo. Kaanza nyimbo ile, nyimbo gani ile? Kwa hivyo fani hivi jamaa kuna vile alikuwa anaimba singeli.
Mm.
Sasa show zake alikuwa anapiga hizi show za mtaani hizi.
Mm. Mm.
Akienda wapi sisi yeye jamaa akichangia bukubuku.
Eh.
Lakini mimi ambacho namkubali alikuwa hajawahi kukata tamaa. Umeelewa?
Aha.
Hakuwahi kukata tamaa. Yaani hata kama hajaingiza chochote, lakini jamaa alikuwa na struggle, anaenda mbele.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Mpaka hapo tulivyomwona sisi na nini na miradi yao anamuoji, tulifurahi kinyama yani.
Vipi tuanze?
Tunaomba zile tuzo azilete Kyela, alafu wanyama tuenda kumpokea boda.
Mhm. Aha.
Mimi mwenyewe hapa kama unavyoniona nimefanya sana mziki, sema mambo ya mziki nimetulia kidogo kutokana na mazingira jinsi yalivyo na mambo yanabana, si unajua.
Mm.
Ngoma ya kwanza kabisa ni yani yeye ndio producer ambaye alinipigia beat ya ngoma yangu ya kwanza yani. Mimi nampa big up kwa sababu yani amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri na anamuombea yani afikie mbali zaidi ya pale alipofikia pale.
Mm. Okay. Au sio?
Si unajua yani kwa jinsi alivyotoka yani uweze kwa sababu yeye ametobolewa wakati yupo Kyela hapa hapa, unaona.
Mhm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunampa big up sana kwa sababu watu wengi sana wamefanya vitu kama hivyo wameshindwa, unaona.
Mm. Mm.
Kwa sababu yeye yani mambo anayofanya ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo yani mimi nampa yani hongera sana ni kwa sababu yani alipofikia ni mbali yani mpaka amechukua tuzo mpaka sasa hivi sio mchezo.
Ah.
Na usichukulie poa kutoka Kyela.
Yeah. Aha.
Yani watu wamemuona kwamba kuna mtu fulani ambaye anajua kwa juhudi zake yeye yani kapigana mpaka amefika pale. Sio kitu cha mchezo.
Baddest kwanza nimemfahamu kipindi anasoma Kyela Day,
Mm.
pia nikamfahamu Wakati anaanza mziki alikuwa anapiga piga vingoma hivi nini madarasani humo kipindi anasoma.
Mm.
Sisi hapa wakati kipindi hicho wadogo machali chali kwa form 1 ile ndio nimeanza kumfahamu. Ni mchungaji kweli, anatoa huduma kwenye kanisa fulani linaitwa Assemblies of God. Ndio nilimpigia kula, namkubali sana, aendelee hivyo hivyo kukaza, ndio maisha yenyewe.
Namkubali kama Flamingo Eva. Aledi Kikicha, Beautiful Kid Motors. Anaitwa Volcanic Mudas of Us Kashi. She too so beautiful kiddies, experience of time Mudas. She too so the beautiful of peoples all attention without single.
Wewe unaitwa nani?
Isaya.
Isaya. Una miaka mingapi?
20.
20. Sijakuelewa ulichokuwa unaongea hapo. Ulikuwa unasema
Mimi namkubali Flamingo Eva, rafiki yangu Baddest ndio namjua.
Baddest unamjua? Mzungumzie Baddest hapo.
Baddest ninamjua ni mwimba muziki wa Wasafi WCB.
Wimbo gani wa Baddest unaujua?
Baddest?
Imba wimbo wa Baddest, twende.
Sauti Solo, Sauti Solo. Sasa afi we never die.
Wimbo wa Baddest hivi.
Sijamaliza kesho.